Itakuwa sio muungwana kama sitazungumza maneno haya kwamba namshukuru Mungu aliyeniita, ameniita nimtumikie, na katika kuniita ninamshukuru sana, amenipa neema ya kuwa na mialiko mingi, lakini pamoja na mialiko mingi haijanipa kiburi.
Hii hapo kwa sababu nani imeisha imeshikia kutumia nani. Hebu nigeuze ianze kuiangalia.
Na somo moja, kama ni upendo ulimwengu mzima, sisi hiyo hatuna. Kwa sababu hiyo mimi sitaongelea kabisa habari ya Pasaka, sitazungumza. Tutaimba nyimbo na mimi nyimbo za Pasaka tutaimba, lakini kwa habari ya neno hapana. Kitu nilichopewa ni kitu kingine kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka kufanya kile ambacho Mungu anataka nifanye, sio mimi ninavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ya kwanza Waswahili wanasema mwanzo mgumu. Naomba kuanzia kesho, sio leo, kuanzia kesho nipe ushirikiano. Mwambie mwenzako, mpe ushirikiano mhubiri. Nipe ushirikiano, sio mimi naongea wewe unaangalia dirishani au unaangalia hizo nani zimepangwaje. Naomba kila mtu anisikilize kwa umakini kabisa. Nilichokileta shetani huwa hataki watu wasikie, maana anajua wakisikia watabarikiwa, watainuliwa kiuchumi, maisha yatakuwa mazuri, wataponywa magonjwa na mambo mbalimbali. Kwa sababu shetani huwa anaweka kitu fulani ili mtu aseme tulisema. Wahubiri hawanaga mpya, kila wakisimama ni yale yale. Karagabao wale wa rohoni wamenielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Askofu amealika mwinjilisti, kwa hiyo mtachukuliana na mimi. Somo langu linasema kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Andika hivyo kabisa, japo kichwa cha somo ni kirefu, sina namna. Nimefundishwa kufupisha ujumbe, maana pia nimesoma, lakini sasa nimekosa, nifupisheje? Twende nayo hivyo hivyo. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Naomba niombe na mtu mmoja. Unasikia kichomi kwenye tumbo hapa, tumboni kuna kichomi kinachoma, kina maumivu fulani makali. Naomba niombe na huyo mtu, nashindwa kuendelea. Niombe na huyo mtu. Simama mahali ulipo, nimalize hiyo ili tuendelee. Simama mahali ulipo, kimbia, kimbia, usije kwa shida nyingine, utapata uponyaji. Ni hapa tu, tunasikia panachoma. Jesus, haleluya. Baba, katika jina la Yesu, kiongozi wetu hapa, kimbia kiongozi wa ibada. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Pokea sifa, heshima na utukufu na enzi, maana ni vyako Bwana. Umeona wamama hawa watasikiliza bila amani, maana wanasikia maumivu. Wewe maumivu unayo masikio sikia, kwa jina la Yesu nyamaza kimya, achia, achilia kwa jina la Yesu, toka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achilia katika jina la Yesu, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu.
Nimepata vita sana. Ninamwamini Mungu katika Pasaka hii Mungu atatenda mambo makubwa ya ajabu, maana vita nilivyovipata sio vya kitoto. Namwamini Mungu yuko katikati yetu. Methali sura ile ya 3 mstari wa 9. Methali sura ya 3. Ningependa, huwa napenda nisomewe, huwa napenda kusomewa. Kama kuna mtu anaweza akajiandaa haraka haraka akatusaidia. Ndio.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, twende. Anza upya na maana.
Nitasoma, mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
Ghala zako zitajazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sasa changamoto ambayo naipata, watu wananicheki tu namna hii. Sijasimama hapa kujitapa, naomba twende pamoja. Nimehubiri mikutano mikubwa ya watu, ukiangalia hivi hata uone mwisho. Je, nawaona ni watano. Naomba mnipe ushirikiano. Nikisema Bwana asifiwe, itika amina. Mimi ni Mtanzania mwenzako, na wale wanawake ni mtoto wa mwanamke mwenzenu, na wale wanaume ni mtoto wa mwanaume mwenzenu. Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Ojani nabasange ko nabasange. Mali ni nini? Mali ni nini? Naomba anayejua anijibu. Hii ni semina. Semina huwa tunazungumza, tuangaliane tu namna hii tunaongea. Safi hapa mali ni nini? Safi hapa mali ni nini? Safi hii mali ni nini? Hapa hivi mali ni nini? Naomba mniokoe waimbaji, mali ni nini? Yaani shida watu wanaanza, huyu mhubiri naye utakosa la kusema, anatuuliza maswali kama tuko darasani. Ndio shida. Watu wanajua kabisa kwamba hawajui, ila wanaona kama vile nataka kupelekeshwa fulani hivi. Na mimi maswali nitayaoga sana. Wale wenye tabia za ajabu watajipanga. Sema amina. Waimbaji wamenisaidia. Mali ni vitu unavyovimiliki, si ndio hivyo? Hapo sasa mtaongea wote, atakayekataa kuongea na mtoa nje. Unamiliki nini hapa? Unamiliki nini? Sasa alisema mashamba. Unamiliki nini? Ongea kwa sauti basi. Unamiliki nini? Unamiliki nini? Jamani, sifanyi movie, sifanyi maigizo. Nataka kwenye hili somo twende pamoja kumtumikia Mungu kwa mali zetu, tujue ni mali gani, tuzijue. Ninapouliza ina maana tunamiliki nini? Ninapokuja kwako nakuwa umeshajipanga. Safi mifugo. Nacheka kwanza sana. Nikusubiria ucheke hapa. Hapa. Namiliki kuku. Watu walishaambiwa ni mrembo, sasa naleta urembo mpaka kanisani. Toka.
Miliki mashamba, mifugo, sijasikia magari, sijasikia pikipiki, sijasikia mke, sijasikia mme, sijasikia watoto, sijasikia. Au ni hamjui kama unamiliki? Wa mama mpo? Haujui kama unamilikiwa na mume wako, hujui? Na watoto je? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mkristo uliokoka, ni vizuri kumheshimu Mungu kwa mali ambazo Mungu amekupa. Na leo jioni ya leo nikutangazie peupe kwamba mali ulizo nazo sio za kwako. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni Mungu. Mnaosema Mungu muongeze miaka ya kuishi, maana ndio niangalie tu hivi naye. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni Mungu. Ametuazima tuvitumie kwa muda, lakini mwenyewe ni Mungu. Sasa kama mwenyewe ni Mungu, mwenye mali ni Mungu, tumheshimu kwa hizo mali. Jina la Bwana libarikiwe. Tena tuangalie kitu fulani kabla sijaeleza sana haya maneno. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ngoja tuangalie maneno hapa. Neno la kwanza linasema mashinikizo, neno la pili divai, neno la tatu mpya. Neno la kwanza mashinikizo, divai, neno mpya. Nisikilize vizuri. Nini maana ya neno shinikizo? Shinikizo ni kinu cha kusindika mazao mbalimbali. Mnanisikia kule mwisho? Kule mwisho mnanisikia? Nipungie mkono kama unanisikia. Asante. Ni kinu cha kusindika mazao mbalimbali ikiwemo zabibu ambazo zilikuwa zinakamuliwa ili kupata divai. Vinu hivi, hebu wangapi wanaandika? Sio nakimbiza mbio, kumbe kuna watu wanaandika. Wanaoandika ni wachungaji tu. Naomba kuanzia kesho, daftari inauzwa shilingi ngapi? 200, si ndio? Kwa ajili ya semina tu ya wiki hii 200 inatosha, maana ni siku 3 tu. Jumapili hakuna semina, tutahubiriana tunaenda nyumbani. Sawa wapendwa? Naomba kila mtu kesho aje na kalamu, aje na daftari. Hakuna Ukristo wa namna hiyo. Kama kompyuta yenyewe inaweka vitu, inatunza kumbukumbu, lakini lazima iwe na mtu wa kuiongoza. Wewe ni nani ukariri yote hadi kichwani? Una uwezo wa kukariri vitu kuliko kompyuta. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi wale wenye mapepo hawatanipenda, watanipenda tu wenye Mungu.
Subiri, naomba nimalizie ili niendelee na kitu kingine. Anasema yaani baraka za Mungu kwa watu wanaomheshimu Mungu kwa mali zao na malimbuko yao, watashuhudia shuhuda mpya mara kwa mara na baraka tele za Mungu kila itwapo leo. Hii ndiyo maana ya divai mpya, yaani shuhuda mpya za matendo makuu ya Mungu. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mashinikizo au shinikizo ilikuwa ni kinu kinachotumika kusindika mazao mbalimbali ikiwemo zabibu. Zabibu ilitumika kwa mambo mengi sana, lakini zabibu pia ilikuwa ni chakula kikuu cha Wayahudi. Kama sisi Wasukuma, chakula chetu kikuu ni ugali, si kweli? Kwa hiyo na wao masuala ya zabibu ilikuwa na heshima sana, kwa sababu walikula matunda, walitengeneza juice, walitengeneza pombe na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na heshima sana. Sasa neno la Mungu linasema tunaposema divai mpya, divai mpya maana yake ni baraka mpya za matendo makuu ya Mungu, ni baraka mpya. Unapomtumikia Mungu kwa mali zako au kwa kumheshimu Mungu kwa mali zako, utashuhudia shuhuda mpya, sio shuhuda za zamani tu. Ulibarikiwa ukajenga kajumba, kila ukisimama, Bwana asifiwe, Mungu amenisaidia nimejenga nyumba. Ni shuhuda mpya. Kwa namna hii naomba niangalie, Mungu amekusaidia, ulikuwa kwenye upangaji, Mungu akakusaidia ukapalangana, ukapata kiwanja, ukaanza kujenga, ukamaliza kujenga. Ulipomaliza kujenga, ukahamia kwenye nyumba yako. Huo ni ushuhuda mpya, hiyo ni divai mpya. Haleluya! Hiyo ni divai mpya. Umetoka kwenye upangaji, unakaa kwenye nyumba yako, unasema nina nyumba, watoto wanasoma tena shule nzuri, ngoja niweke na kausafiri. Unasema sianze na makubwa, maana imesema, Biblia imesema kwamba tufanye kwa uwezo tulionao, tusinie yale mambo yaliyo makuu. Ngoja nianze na kapikipiki. Unanunua kapikipiki, unaendesha pikipiki, we Mungu anakubariki. Unasema pikipiki shida yake, mvua ikishuka naloa, jua likiwaka naungua. Nataka kununua usafiri wenye kivuli, kufungua mlango na kuingia ndani na kuweka funguo. Ngoja sasa ninunue gari. Unaparangana, unachukua gari. Huo ni ushuhuda mwingine mpya, ni divai mpya nyingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanaomheshimu Mungu lazima wawe na shuhuda mpya. Ulikuwa na nyumba moja, unasema hapana, nimejenga nyumba Mwatulole, ngoja nijenge, sina hapa, sio mwenyeji, hata mitaa sijui, najua Mwatulole maana ndio nilihubiri huko, ngoja nijenge na Mwabasabi, ngoja nijenge na Mwabasabi, si ndio hivyo? Hizo ni shuhuda mpya. Ulikuwa na kajumba kamoja, unakuwa na nyumba ngapi? Ulikuwa na gari moja, unakuwa magari mangapi? Ninasikitika ninavyoongea kodi nauma balaa, lakini ngoja nikwambie kwamba tumejikosesha baraka sisi wenyewe kwa sababu ya ujuaji. Sema ujuaji. Tunapohubiriwa habari za utoaji, tunaanza kusema yaani wahubiri hasa wa miaka hii hawanaga injili nyingine, hawanaga injili nyingine, ni kutoa. Mimi naomba unifuatilie YouTube, fuatilia tu.
Ninaonekana sana kwenye hii mitandao sana. Kama utakuta nahubiri kutoa peke yake, unipigie simu. Kinachotuponza ni ujuaji. Kuna wale Wakristo wa zamani ndio wachafu wa kanisa la leo. Tunasema sisi enzi zetu haya mambo ya kuhubiriwa kutoa hayakuwepo. Hawa wahubiri wa leo hawa hawana lingine. Sasa yule mchanga ndo anaingia kwenye kwa sema kweli Bwana wamezidi. Ni michango wanatuchosha. Lakini masuala ya kumtolea Mungu tangu Agano la Kale, Agano Jipya, tutaona tunapoendelea watu wa Agano la Kale walivyomtumikia Mungu kwa mali zao, Agano Jipya walivyomtumikia Mungu kwa mali zao, na hata leo watu wanavyomtumikia Mungu kwa mali zao. Sijaleta injili mpya wala habari mpya, ni habari ambazo tangu zamani watumishi wa Mungu walifundisha. Hakuna kitakacho kutoa kwenye hali ya chini ya uchumi kama kumheshimu Mungu kwa mali zako. Hiyo ndio dawa ya kukubadilisha maisha yako. Hiyo ndio dawa ya kukuinua kiuchumi. Huwezi kuinuliwa kiuchumi wakati wewe ni mgwiji, wewe ni mbahili, wewe ni mjuaji. Ukiambiwa kutoa unaanza manung'uniko, unaanza maneno ya ajabu. Nisikilize. Mama mmoja mahali fulani aliposikia habari ya mchango, habari ya kutoa, akasema wanatuchosha na michango yao. Akaanza kumnong'oneza mama mwenzake, sikia sikia huyu mhubiri, si ndio yale yale, kila akisimama michango kutoa, wanatuchosha. Akamwambia mwenzake, mimi ili kanisa na hama wametuchosha. Mwenzake ana Mungu, akasema we mama fulani, yaani kutoa tu ndio ubadilishe kanisa. Mimi naondoka kabisa ili kanisa, nenda kanisa lingine, wametuchosha. Yule mama kumbe amemaanisha. Jumapili iliyofuata akaoga vizuri, akaenda dhehebu lingine kabisa. Naposema dhehebu lingine unaelewa? Anatoka FPCT akahamia TAG, ni mfano sawa. Akitoka FPCT akaenda wapi? TAG. Kule TAG hawanaga michango, si wanajengaje makanisa kama haya hivi? Bila michango ili kanisa kubwa hivi mngelijenga? Kwanza hebu jipigieni makofi, jipongezeni kabisa. Nimefika mpaka nikasema hii dini tunaanza kuelewa. Makofi tena, jipongezeni tena. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kule, nyimbo zikaimbwa, kila kitu kikafanyika, mhubiri akahubiri. Mwishoni mzee wa kanisa akasema, namkaribisha baba mchungaji kiongozi anaye matangazo. Baba mchungaji akasimama kwenye madhabahu namna hii, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Washirika akasema amen. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe habari ya changizo letu. Tulikubaliana kila Mkristo atoe shilingi 50,000 50. Wale waliokuja nazo wanaweza kupita mbele wakatoa hizo pesa. Huyu mama alipokimbia ni 10,000. Shilingi ngapi? 10,000. Anahamia kanisa jipya, anafikiri kwenyewe hawachangi, si wanafanyaje kazi ya Mungu? Anashangaa baba mchungaji kiongozi anaruka hewani, anasema kila mshirika 50,000 50. Yule mama akasema, mama yanje ndagowe, huko nilikotoka ni 10,000 kwa baba yangu Nzumbi, hapa ni 50,000, nazipata wapi? Akazingatia moyoni kama mwana mpotevu. Akiwa anazingatia moyoni kama mwana mpotevu, ukatoka msumari mwingine wa inchi 8, hata kama haupo msumari wa inchi Ni kubwa, hapa ni 50. Nirudi tu kwa Askofu David Nzumbi, maana ni 10,000, ni rahisi. Akarudi nyumbani Jumapili iliyofuata, akarudi kwa mchungaji wake Daudi Nzumbi, akashangaa mtu anapiga magoti mpaka chini, anasema, "Baba, naomba unisamehe mzazi wangu." Mchungaji anashangaa, "Nikusamehe kwa lipi? Umekosa nini mama?" Anasema, "Baba, ulipotangaza mchango mimi nilikasirika, nikaamua kuhamia kanisa lingine, nimekuta kule 50,000. Mbona nirudi baba, nirudi kwenye 10,000, nitazitafuta baba, nitalipa." Nisikilize mtu wa Geita, msafiri mwenzangu wa safari ya kwenda mbinguni, hakuna kanisa lisilokuwa na michango, halipo. Utamaliza makanisa na makanisa, makanisa yote wanamheshimu Mungu kwa mali zao. Na Bwana libarikiwe. Utamaliza makanisa na makanisa, kote kuna michango. Nikawa naongea na hawa, sawa, sisi watumishi imeandikwa mtaketi na wakuu. Nina rafiki yangu mmoja ni tajiri sana, akaniambia, "Joyce, kanisa letu hatukuwa wazuri sana kwa kutoa, tulitegemea misaada Italy, lakini sasa hivi tunajenga makanisa wenyewe, tumegundua baraka hizo ni zetu, sio tusubiri wa Italy watuletee pesa, tutajenga wenyewe." Ametaka tu mmoja. Amina. Hata mchango wengine si ajabu, mchungaji Nzumbi walikimbia. Mtakapomaliza rangi mmeweka na kila kitu kimekaa sawa, wataanza kurudi, "Baba, nimerudi." Kuna watu hapa walikimbia michango. Kwani naropoka? Naropoka eti? Si wanakimbia watu michango. Kishamaliza kujenga wanatumbukia. Mwambie mwenzako haendi mtu, hatoki mtu, tutabanana. Mwambie tutabanana hapa hapa. Haendi mtu, tutabanana hapa hapa. Haleluya! Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna sababu ya kununia michango, hakuna sababu ya kununia kutoa, hakuna sababu. Ni kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Shida watu hawamheshimu Mungu, ndio maana wanalalamika, wananung'unika, wanadai oh, kanisa lina michango mingi. Ni kwa sababu ile heshima ya kumheshimu Mungu kwa mali ambazo ametupa haipo. Mtu anayemheshimu Mungu kwa mali zake hawezi kunung'unika wala kulalamika. Si ni kweli? Si ni kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimetembea tembea pia hata kwenye nchi za watu, nikaenda nchi moja nikashangaa, Shida hata kupaki magari, wakati wa kuondoka mpaka watu wanakwazana, maana kila mtu ana haraka na pa kupita hakuna. Akaniambia sio magari tu, hao watu wengi wamejenga, wana nyumba zao, ni kwa sababu ya kutoa. Ndugu yangu, nimekuletea habari njema ambayo itabadilisha maisha yako. Acha mazoea, acha na mazoea. Hatujazoea na michango yanatuchosha. Wewe sema hivi, michango imenichosha. Usiwajumlishe na wenye moyo wa Mungu wa kumtumikia, sema nachoka. Usiwaambukize ule ubaya wako na watu wengine, kama yule mama wametuchosha na michango yao, anamnong'oneza yule mwenzake, mwenzake anajikuta ni mzima kidogo, akasema nenda tu, mimi hatoki mtu, takaa hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Nimewambia leo tu hivi hivi tu, yani hivi hivi. Kesho ndio nitaanza kufundisha. Ni hivi hivi tu. Ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Nisikilize, niongee tu haya maneno, muda umenikimbia. Naongea tu haya maneno. Kwa hiyo mtu akimheshimu Mungu kwa mali zake, ghala zake hazitapungukiwa na chakula, lakini hata kwa mahitaji mengine muhimu kwa maisha yake, kama divai ilivyokuwa muhimu kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye Biblia, tumesoma hivi, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Ina maana kwa mtu anayemheshimu Mungu kwa mali zake hawezi kuishiwa kwa lugha rahisi. Hawezi kufanya nini? Sema kuishiwa. Hawezi kuishiwa kwa sababu mtu anayemheshimu Mungu kwa mali zake hawezi kuishiwa. Umeamka una hata mia, wala huelewi nini kinaendelea, lakini unashangaa Mungu anatengeneza mlango, maisha yanaendelea. Watu wanaomheshimu Mungu huwa hawaishiwi. Amen, amen. Nina mifano mingi sana, nina shuhuda nyingi sana. Niseme hili kabla sijamaliza, usipange kukosa hata kipindi kimoja. Nina shuhuda nzuri zitakusaidia na maneno mazuri yatakusaidia. Maana kote ninakopita Mungu anatenda maajabu. Niseme hii ili kupange kesho usikose. Nilikuwa Chato kwenye kuhitimisha maombi ya kitaifa. Yule mchungaji alinialika akasema, mama njoo tuhitimishe maombi pamoja. Nikaona semina pale siku 5, nikafundisha maneno ya Mungu. Mtu mmoja akaelewa, akafanya jambo zuri sana mbele za Mungu, akatoa kwa ajili ya Bwana. Alipotoa kwa ajili ya Bwana, alikuwa anadai karibu milioni 10. Alikuwa anadai mahali fulani, nisiseme kwa usalama wangu, maana naona kabisa niko hewani moja kwa moja, nisitaje ni wapi kwa usalama wangu. Alikuwa anadai kama milioni ngapi? Milioni 10. Kila kidai amezungushwa kwa muda wa kutosha, lakini siku ile Jumapili amemheshimu Mungu kwa mali zake. Tena alitoa hela kidogo sana, alitoa shilingi 50,000, akatoa na mabati mawili kwa ajili ya mtu fulani, na mhifadhi kwa usalama wangu, kwa ajili ya mtu fulani akatoa mabati mawili na ile 50,000. Amerudi nyumbani, kesho yake akapigiwa simu, uko wapi fulani? Nipo. Ambia njoo mahali fulani, cheki yako iko tayari. Makofi kwa Bwana Unamwambia Mungu, ugonjwa umenitesa, lakini kumbuka utumishi wangu, nimekutumikia kwa uaminifu, ninatoa michango, ninatoa sadaka nzuri, nikumbuke Mungu, niponye. Mungu atakuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Amehakikishwa ni mwathirika HIV. Binti amekata tamaa, lakini Mungu akamsaidia, akapata wazo, akasema hivi, nikienda kutoa madhabahuni nikatoa kiasi fulani, Mungu hawezi kuniponya? Mungu anaweza kuniponya. Akachukua 250,000 kwa uwezo wake, maana sio milionea, hana pesa nyingi, kwa uwezo wake. Nataka nikutie moyo, usije ukasema mimi ningefanya ila sina pesa. Kwa uwezo ulionao, sema kwa uwezo wangu nilionao. Yule binti kwa uwezo wake aliokuwa nao akasema, Mungu, naona uchumi wangu, ila nina hii 250,000, nataka nikutolee Baba uniponye. Yule binti akachukua ile pesa akaenda nayo kwa mchungaji, akamwambia, Baba, nimeathirika, naomba sadaka yangu ni hii, naomba uniombe mtumishi wa Mungu. Binti akapiga magoti, mchungaji akamweka mbele za Bwana, akasimama na ile sadaka, akasema, kwa sadaka hii nasimama kinyume na virusi, vikauke kwa jina la Yesu. Mtumishi anasema sadaka inaongea, sadaka inene juu ya binti huyu, akapokea uponyaji yule binti. Haleluya! Yule binti akaamini, akarudi nyumbani. Mchungaji akamwambia, binti, nenda upimwe. Binti alipokwenda kupima akakuta virusi vimekauka kwa 250,000. Wewe ukiambiwa kutoa unaanza maneno, na sasa unakataa kutoa mpaka magonjwa yanakuandama. Utapona typhoid, malaria, malaria inapona UTI, UTI inapona hivyo minyoo, amiba, kubadilishaga tu magonjwa. Wewe mama ukipona, baba anaanza, baba akipona watoto. Uongo kweli? Hata ukisema uongo, mimi nitasema kweli, sababu kuna familia unakutana ndamo na magonjwa mpaka unashangaa, mpaka watu wanasema hawa watu si ajabu wana dhambi. Hebu mtumikie Mungu kwa mali zako. Mimi sioni aibu mchana huu peupe kutangaza, ukimtumikia Mungu kwa mali zako, hata magonjwa utakuwa unayasikia kwa jirani. Nina hakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaugua bahati mbaya, bahati ndipo dawa zako zitakapojazwa kwa wingi. Ukimheshimu Mungu kwa mali zako utabarikiwa, hutaishiwa, ukosi chakula, ukosi mavazi, maisha yanaenda, wala hakuna shida. Watu wanalia njaa, kwako unakula. Amina, amina, amina. Watu wanaelewa. Watu wanasema mama, sema tu, yani tena unatuongezea tu, watu tunafanya. Nasema si useme tu malize na wewe naye. Wapo wa hivyo, wataki kusikia habari ya matoleo, wataki kusikia habari za kumheshimu Mungu, lakini hakuna kitu kizuri kama hicho. Na naweza kusema kitu kingine kwamba shetani amewafumba watu macho wasilione jambo hili, kwa sababu kwenye kutoa ndio kwenye mafanikio ya Mkristo binafsi yeye kama yeye, lakini ndio kwenye mafanikio pia ya nyumbani mwa Bwana. Si kweli? Watu wakiwa watoaji, hatuwezi kuwa na mahitaji kama hivi, mara jenereta inazima, mara inawaka. Watu wangekuwa wamejaza mafuta ya kutosha, ikawaka mazima. Kama ni mbovu ikatengenezwa ikanunuliwa mpya, tungekuwa Mabwabwade eti naongea kitu hakipo eti eh? Kanisa kubwa kama hili, mara jenereta izime, mara liwake. Aha. Sasa nataka tumalize na kitu fulani, lakini muda tayari umeshanikataa na mimi inabidi niwe mtii, niishie hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki sana. Piga tangu siku hiyo aliponijia, alafu wenye shida mbalimbali wapite, na dakika 5 tu ukianza kujishauri shauri, mimi nashukuru Mungu naenda kukaa, kwa sababu hili ni kongamano, lazima tuende na muda. Wangapi ambao wanaumwa? Naumwa. Haya, yule ambaye ana changamoto zingine sio ugonjwa, nyosha mkono. Na changamoto tu nyingine, au unaumwa lakini na shida nyingine pia. Na watu sijaona hawajanyosha popote, na maana sijaeleweka. Nimesema hivi, anayeumwa anyoshe mkono. Nikasema tena, inawezekana unaumwa lakini una changamoto nyingine tena, nyosha, ambayo sio ugonjwa. Amina.